Ndio huu katika eneo letu.
Baada ya kuchoma.
Huu moto. Watu
Allahu Akbar.
Alikuwa anaomba tu mambo ya wazazi.
Mapishi atakuwa mbwawa.
Taasisi ya Masjid Nour iliyopo Mlandizi Kibaha Vijijini mkoani Pwani, Jumamosi ya Septemba 7 imeanza kusafisha eneo wanaotaraji kujenga shule ya awali, msingi na sekondari katika kijiji cha Vikuruti kata ya Mlandizi mjini hapa. Katibu wa msikiti huo Seif Wenge amekuwa na haya ya kuelezea kuhusiana na zoezi.
Mimi kwa jina naitwa Seif Wenge, ni katibu mkuu wa taasisi ya Masjud Nour ambayo ndiyo inaanza ujenzi wa shule hii ya Nurain Islamic School. Shule ya Nurain Islamic School itajengwa katika eneo hili la hapa Vikuruti, na leo ndio tumeanza kazi ya uchimbaji wa visiki katika eneo hili. Taasisi ya Masjid Nuru ya Mlandizi imeamua kununua ile eneo, lina ukubwa wa eka 7. Katika ukubwa wa eka 7, lengo na madhumuni ni kuanzisha shule ambayo itaanza kwa shule ya msingi, sekondari na ikitegemea kuwa na chuo kikuu. Malengo ambayo tuliyaweka, tunategemea kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah akitujalia mwaka 2020 tutaanza shule hii ya msingi. Mpaka ninavyozungumza tayari tushakuwa na matofali yasiyopungua 2000 kutokana na michango yetu tuliyokuwa nayo, na hivi leo kama hapo naona wananchi wamejitokeza kwa wingi wao kwa ajili ya kuchimba visiki na kuweza kusafisha ili eneo. Tunaomba wadau mbalimbali, mashirika mbalimbali, wananchi mbalimbali wajitokeze kwa wingi katika ujenzi huu wa shule ya Nurain Islamic Primary School.
Juma Ibrahimu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa shule hiyo, ambapo amesema waumini wa msikiti wa Mlandizi wameamua kujenga shule ili kuwapa fursa vijana kusoma.
Shule ya Kiislamu kwa ajili ya manufaa ya watoto wetu na vizazi vijavyo. Kwa hiyo natoa rai kwa Waislamu mbalimbali, wadau mbalimbali kujitokeza kwa wingi kupata shule ya kisasa ambayo itakuwa na English medium ambayo itatusaidia sisi jamii yetu kupata elimu akhera na elimu dunia kwa pamoja. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi, wadau mbalimbali, kama tushaanza vikao mbalimbali, tumeongea na wafanyabiashara, tumeongea na viongozi wa serikali na tumeongea na wananchi wa eneo la Vikuruti. Kwa hiyo sasa hivi kama hivi leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuondoa visiki Kwa ajili ya kuanza maandalizi yetu kama alivyozungumza katibu, mpaka sasa hivi tuna matofali 2000. Kwa hiyo muda si mrefu tutaanza msingi kwa maana foundation, ili tuweze kuanza ujenzi wetu, na taratibu zote za serikali tumeshakamilisha, vibali vyote vipo. Kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa sisi ni kuanza ujenzi. Wamelipokea vizuri na wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu, na hata leo hapa katika zoezi hili la kung'oa visiki tunao baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza katika zoezi hili la ung'oaji wa visiki, na wametuthibitishia kabisa kwamba kwao itakuwa ni mkombozi wa swala hili la elimu. Na kama ukiangalia serikali inasisitiza tufanye mikakati ya kuongeza elimu katika nchi yetu. Kwa hiyo tutakuwa na upana mkubwa na watu wengi mbalimbali, na kama tunavyosisitiza shule yetu itakuwa haina mlengo wa dini moja. Shule itafundisha watu wote wenye madhehebu yote, kwa maana akiwa Mkristo akiwa Muislamu, wote watakuja hapa kusoma kwa minajili ya kupata elimu ili wao wawe viongozi bora ambao watatutumikia katika taifa letu. Wito wangu kama mwenyekiti wa kamati ni nawaomba wadau tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunachangia na ili tukamilishe lengo, na Mungu akitupa uhai tunakusudia pengine Januari darasa la kwanza lianze hapa ili watoto waanze.
Udongo Milongo amewaomba wahisani mbalimbali kusaidia ujenzi wa shule hiyo inayotaraji kuanza kuanzia shule ya awali, sekondari mpaka chuo. Udongo Milongo.
Hapa tumekuja kwa ajili ya kung'oa visiki kwa ajili ya eneo la kujenga shule. Hatuna mazungumzo mengi, ila wahisani wenye fedha tunaomba msaada ili tujenge shule yetu. Shule tunataka shule ya awali mpaka chuo kikuu. Eneo lina ukubwa karibu eka 7. Tunaomba matajiri watusaidie, hatubagui dini hapa. Kristo, Muislamu wote watasoma hapa, asiokuwa na dini watasoma. Tunaomba sana misaada yenu.
Naitwa Mrisho Kiyungi, ni katibu wa kamati ya ujenzi wa shule ya Nurain ambayo inatarajiwa kujengwa hapa eneo la Vikuruti, na tupo hapa tayari tumeanza usafi. Tunatarajia baada ya siku kadhaa tuanze kujenga, kuchimba msingi na kuanza ujenzi. Kwa hiyo tunawaomba waumini, Waislamu kwa ujumla, wananchi wote kwa ujumla wajitokeze kwa ajili ya kusapoti swala letu ili tuweze kufanikisha ujenzi wa shule ya msingi na hatimaye tutaendelea na sekondari na ngazi zingine za chuo.